Nataka nikwambie kitu kimoja, mjukuu wangu, maisha sasa hivi tofauti na hali ya kipindi cha nyuma. Maisha sasa hivi ukiyachezea tu unakwenda na maji. Kipindi cha nyuma watu kila dakika ukipoteza utalia kabisa. Lakini sasa hivi mtu hawajali, hawajali kabisa. Maisha wanachukulia tu mdogo. Maisha starehe, pombe, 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 masigara, masigara, hawajali, hawajali kabisa.
Ima bwana mambo yake.
Ukipata pesa kidogo anakimbia baa, pale baa kwenda kufanya nini? Una watoto, una mke, kila kidogo tu unakimbia baa, ndio unanunua ile wanaita bia baharini, sijui mara kuna baharini, baharini nitakusaidia nini? Eh? Siku hizi wasikia tofali moja shilingi 1000, lakini mtu bia ananunua bia 2500. Kwa nini usijenge? Ukakimbilia baa, unaonga wanawake eti starehe ya muda mfupi. Kwa nini? Eh? Kizazi sasa hivi cha nyoka kimepotoka. Sisi zamani ya uzee wangu, kipindi kile cha mchezo, mkoloni anatuchapa bakola matako matako, bakola bakola, tena sio fimbo, mjeledi mjeledi, Anatutumikisha kwenye mashamba ya mkonge mkonge kule, unalipa shilingi 5, bibi yako apate kula, eh? Eh, mababu yako wana zamani, watoto wangu wapate kula kidogo, eh? Mimi nivae, Lakini leo hii hakuna vijana, hakuna kabisa. Akipata hela anawaza mwanamke, akipata kidogo anawaza pombe. Utafika wapi wapi? Maisha ya kudundulita, pesa hakuna, unalalamika tu kila siku, pesa hakuna, lakini ukipata uifanye jambo la maana. Kwa nini? Badilika sasa, mjukuu wangu, badilika. Maisha haya sio kuchezea. Leo upo, kesho haupo. Eh bwana, acha mana pesa weka angalau basi pesa tukumbuke sisi wazee wenu, eh? Tukumbuke wazee wenu angalau iko kidogo, lakini je, unapata pesa unakumbuka mtu ambaye anakupoteza, mjukuu wangu, eh? Kwa nini? Na hiyo mimi ndo ushauri wangu tu, mbadilike. Maisha sasa hivi sio ndio kabisa, mjukuu wangu.